Sasa huu ni mwaka wa 2024. Tangu tuingie kwenye muungano na nchi yetu kuitwa Tanzania, imetimia miaka 60 sasa. Lakini nchi yetu ina changamoto kubwa, huduma za jamii ni mbovu. Nimeeleza kwa uchache juu ya miundombinu hapa kwenu. Haina maana kwamba maeneo mengine miundombinu ni mizuri, mnatofautiana ubaya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Leo huduma za afya ni za gharama kubwa, wananchi huko hospitali wanashindwa kumudu gharama za afya na wanaachwa wafe kwa sababu hawana fedha. Hata leo ukifiwa na ndugu yako hospitali, maiti inazuiliwa mpaka pale utakapoweza kuikomboa hiyo maiti hospitali. Haya ni mambo ambayo hata wakati wa mkoloni hayakufanywa. Nimetaka tujadiliane nanyi kwa nini tumefika hapa. Ndugu zangu wa Ukonga, tumefika hapa kwa sababu tumeruhusu kwa miaka 60 tuongozwe na serikali ambayo imejaza ufisadi wa kutisha. Viongozi katika nchi yetu wameshindwa kudhibiti wizi wa rasilimali za umma kwa sababu wao wenyewe ni sehemu ya wezi. Wote tunafahamu, ukisikia leo mtu kawa waziri, hata kama anatoka kwenye kibanda kama cha kwako, ukimpa miezi mitatu unaanza kumuona anaporomosha magorofa. Hayo ndio maisha ya mawaziri wetu. Leo viongozi katika nchi hii ni matajiri wakubwa, lakini hii nchi yetu ina umasikini mkubwa sana. 33% ya Watanzania ni masikini wa kutupwa. Yaani viwango vya umasikini vimegawanywa. Kuna umasikini wa kati, alafu kuna umasikini unaitwa masikini wa kutupwa. Masikini ambaye kwa siku anashindwa kupata angalau shilingi 1700. 33% ya Watanzania ni masikini wa kiwango hicho. Hapa Dar es Salaam tafiti zinaonesha 35% ya wakazi wa Dar es Salaam wana umasikini wa kushindwa kumudu gharama za chakula, umasikini wa lishe. Yaani watu hawawezi kupata chakula. Sasa ndugu zangu, mnajua kama unaishi ukiwa na njaa, hautokuwa na uwezo wa kufikiria mustakabali wako kwenye maeneo ya maendeleo. Na hayo ndio maisha yetu. Leo taifa letu limekuwa likishuhudia kila mwaka serikali ikishindwa kukamilisha miradi ya maendeleo. Ndio maana leo Terminal 3, kwa sababu fedha tulikopa imeisha, lakini watu hawajalipwa fidia mpaka leo. Watu hawajalipwa fidia kwenye hiyo barabara ya treni ya umeme kwa sababu serikali haina fedha. Serikali yetu leo ina uwezo wa kujiendesha serikali yenyewe peke yake. Ni serikali ambayo mapato yote ya ndani ya nchi yanaweza kufanya kazi moja tu ya kuendesha serikali. Bajeti ya serikali ya mwaka huu ya trilioni 49, shilingi trilioni 34.6, sawa na 70% ya bajeti inakwenda kutumika kwenye matumizi yanayoitwa matumizi ya kawaida. Matumizi ya kawaida maana yake ni mishahara, posho, chai, kununua magari, safari za viongozi, ndio matumizi ya kawaida. Trilioni 14 zilizobaki ndio fedha za matumizi ya maendeleo. Yaani tunakusanya fedha hapa Tanzania, kodi zote hizo ambazo tunapigana huko, wanakuwa wakali kweli kweli kukusanya kodi. Tukishakusanya fedha hizo zote zinafanya kazi ya kwenda kuendesha serikali. Miradi ya maendeleo imeachwa kwa wahisani pamoja na mikopo. Yaani ikitokea wazungu wametuonea huruma, Wakitupa msaada ndio tunapata miradi ya maendeleo. Ndio maana leo ukisikia CCM wanapiga kelele wanasema tumejenga madarasa, tumejenga vitu, kaangalie vinaandikwa madarasa uviko 19. Yaani tulihitaji msaada wa corona ili wazungu watusaidie fedha, ndio madarasa yamejengwa. Au tukopeshwe. Ndio maana serikali imeshindwa kutoa huduma zote za jamii. Kwenye kila shilingi 1000 iliyotengwa ya bajeti, shilingi 700 ndio serikali ina uhakika wa kukusanya ndani ya nchi. Shilingi 300 wanakopa au kuomba msaada. Kwenye matumizi wamepanga hii 700 ndio wataitumia kuendeshea serikali. Ile 300 ndio watafanyia shughuli za maendeleo. Ndio maana leo serikali yetu haina uwezo wa kuhudumia raia wake kwenye maeneo mengi. Serikali inaweza kuvumilia wananchi wanakufa hospitali kwa sababu wanashindwa kumudu gharama za matibabu. Na tunayo mifano ya wazi. Binti anaitwa Mariam Zahoro alipelekwa kituo cha afya Kabuku pale Handeni akiwa mjamzito, na alipofika hospitali akaambiwa hawezi kujifungua bila kufanyiwa upasuaji. Akiwa na uchungu na maumivu makubwa, akina mama wanajua hali inavyokuwa wakati wa uchungu. Yeye na mama yake, mama mzazi wa huyu binti ndo alimpeleka. Akaambiwa, walipoelezwa akasema wako tayari, wakaambiwa sio swala kuwa tayari, tafuteni 150,000. Yule mama akasema sina 150,000. Wakamwambia usifanye mzaha, katafute 150,000, vinginevyo binti yako anakufa. Mama katoka nje kahangaika, karudi, anakuta binti yake analia. Na hii ni story live, nenda YouTube kaandike mama mjamzito aliyokufa hospitali kwa kukosa 150,000. Utamsikia Fatma, Bi Fatma, mama mzazi wa yule Mariam Zahoro, anavyoeleza hali ilivyokuwa mpaka akafika mahala akalazimika kuagana na binti yake. Yaani wameagana kwa sababu anashindwa kufanyiwa upasuaji na yule binti alifariki pale hospitali. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akaunda tume, anasema anaunda tume kuchunguza. Mpaka leo hiyo tume haijawahi kuleta majawabu ya Watanzania. Na hiyo ndio serikali yao. Leo naelezwa wazazi wanalazimika kuchanga fedha, watoto waende wakasaidiwe kufundishwa na mwalimu wa hisabati, mwalimu wa kemia. Hali halisi kwenye elimu nchini ikoje? Hapa nchini tuna uhaba wa walimu 279,000. Mwaka huu serikali imepanga itawaajiri walimu 8,000. Yaani tuna uhaba wa walimu 279,000, mwaka huu wanaajiriwa walimu 8,000. Lakini ninyi ni mashuhuda. Huko mitaani kwenu vijana waliosomea elimu, vijana waliosomea ualimu, diploma za ualimu, waliokuwa na degree zao, waliokuwa na ngazi ya cheti, wako 150,000 nchi nzima. Hawana ajira. Kwenye huduma za afya tuna uhaba wa wahudumu wa afya 222,000. Huko mtaani vijana waliosoma taaluma za afya wako 80,000. Serikali mwaka huu imepanga kuajiri wahudumu wa afya 13,000. Na serikali imetangaza kushindwa kutoa ajira. Sasa hivi kazi yao wanasema vijana wetu wote waliosomea ualimu, waliosomea uhasibu, waliosomea sheria, waliosomea taaluma za afya, waliosomea uhandisi waende wakawasiliane na waziri wa kilimo Bashe awape mashamba ya BBT Dodoma wakajifunze kulima. Ndio suluhisho lililotengenezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo wafanyakazi wa nchi hii, maana ukiona hali yako mbaya unaweza ukadhani wafanyakazi wana hali nzuri. Wamekaa hapa Magufuli miaka yake yote 6 akawa haongezi mishahara, hawapandishi madaraja. Lakini haikutosha, amekuja Samia, wameanza kuchukua hata zile fedha ambazo wafanyakazi walikusanya, fedha zao za mafao. Wamekatwa na NSSF, wamekatwa na PSPF, fedha hizo zenyewe pia serikali inawakata.
Yaani sasa hivi wamewaletea kikokotoo cha mafao ya wastaafu kutoka 50% mpaka 33. Badala ya kuwahudumia kwa angalau miaka 15, sasa watawahudumia kwa miaka 12. Yaani wanategemea mfanyakazi wa serikali baada ya miaka 12 awe amekufa. Akijichanganya akaishi baada ya hapo, atajua mwenyewe atakavyoishi. Wamekuwa na kigawe kikubwa, matokeo yake wale waliokuwa wanategemea watastaafu wakalipwa milioni 80, sasa hivi wanalipwa milioni 38. Hizo ni fedha walichanga wenyewe kipindi chao chote cha utumishi wa umma. Serikali inakula mpaka kile kitu ambacho wananchi walikusanya. Kwa haiishii kuwa kodi zote wanakula wao, lakini hata kile ambacho wafanyakazi walikusanya kujiwekea na chenyewe serikali inachukua. Tumeitaka serikali irejeshe kikokotoo cha 50% ili wafanyakazi waweze kulipwa kile walichokuwa wanastahiki kulipwa. Serikali imegoma. Tumewataka wabadilishe kigawe. Walikuwa wanawagawanyia mafao yao, kigawe cha nyuma kilikuwa 540, wamewawekea 580 ili kupunguza. Kanuni yao ya zamani ilikuwa unachukua mshahara wa mwisho unaufanyia mahesabu. Sasa hivi wanachukua mishahara mitatu ya mwisho wanaigawanya. Wamewakata kila eneo. Kwa hii nchi yetu kila mtu analia. Wafanyakazi wanalia, wakulima wanalia, wavuvi wanalia. Wakulima, nimetoka Songea, Ruvuma, wakulima wa mahindi kule, wao Ruvuma ndio mkoa ambao unazalisha mahindi mengi hapa Tanzania. Ukiipanga kwa viwango wanakuwa mkoa wa tatu. Wanazalisha zaidi ya tani 400,000 za mahindi. Ni katika mikoa nchi yetu inaita G7. Inazalisha mahindi kiasi ambacho tukizuia mahindi kuuzwa nje, mahindi yanazidi nchi yetu. Lakini Rais Samia alipotangaza mikoa 10 yenye udumavu wa lishe, watu wenye utapiamlo, mkoa wa Ruvuma ulikuwa mkoa wa 4 hapa nchini. Kwa nini? Kwa sababu nimekwenda Ruvuma, nimekuta kilo moja ya mahindi inauzwa shilingi 370. Yaani ili na sukari inauzwa shilingi 4000. Kwa hiyo mkulima wa mahindi wa Ruvuma ili apate kilo moja ya sukari anauza mahindi kilo 12. Na wale kule familia zao sukari kilo moja ikijitahidi imepiga siku nyingi ni 5 kwenye familia. Kwa hiyo kwa mwezi wanahitaji kilo 6. Kwa hiyo kwa mwezi wanahitaji kuuza gunia zima la mahindi ili wapate sukari ya kula mwezi mmoja. Kwa mwaka wauze gunia 12 za mahindi ndio wapate sukari. Hiyo ni sukari tu. Hawajawa na ngano, hawajanunua nguo. Ndio maana mazao yao yote wanauza ili kupata huduma zingine. Matokeo yake hata kula wenyewe wanashindwa. Kwa hiyo wao wanazalisha chakula lakini wana udumavu wa lishe. Haya ndio maisha ya Watanzania. Hiyo ndio hali unawakuta nayo wavuvi. Wavuvi katika nchi hii wamekutwa na masahibu mengi, nyavu zao zimechomwa. Kuna wakati serikali iliwaambia wasubirie dagaa wakue. Yaani walikuwa wanatakiwa wasubiri kwanza dagaa wakue ndio wavue. Wakachoma nyavu zote, nyavu ambazo zimelipiwa kodi, yani nyavu zimetoka kiwandani, kiwanda kilichotengeneza nyavu kimelipa kodi, nyavu zimekwenda dukani, dukani zikalipiwa kodi, zikauzwa. Mvuvi amechukua ameenda kuvua, anakamatwa, anaambiwa nyavu haramu. Yaani nyavu zimelipiwa kodi kuzalishwa, zimelipiwa kodi kuuzwa, zinaenda kukamatwa kama nyavu haramu, na faini ukikamatwa nazo milioni 5. Hayo ndio maisha ya Watanzania.